Na mtazamaji wa Supa TV, bwana, wananchi wanaokuja hapa ni wengi sana, watu wanatoka maeneo mbalimbali. Niko na ndugu yangu hapa ambaye amefanya safari kutoka Katavi kuja kuiangalia Dar es Salaam Young Africans. Kamkubwa, mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Haidari Ahmed Sumri, diwani wa kata ya Makanyagio, lakini mstahiki meya wa manispaa ya Mpanda mkoani Katavi. Nimetoka Katavi asubuhi, nimetua na ndege ya leo kuja kumwangalia mwananchi mwenzangu. Na leo lazima tuongeze historia kwa sababu kwenye historia ya hii michezo ya ufunguzi ya ngao ya jamii, ngao ya hisani, tumekuwa tukiwapiga. Tumekutana nao mara tano na tumewapiga sisi mara tatu. Na leo tunaongezea mara ya nne.
Uhakika.
Simba hawana ujanja kwa Yanga sasa hivi.
Hawachomoi leo.
Na ile iliyotokea kwenye Yanga Day, wao wanaichukulia kwamba ndio udhaifu wa Yanga. Sio kweli. Yanga bado ni timu bora na itabaki kuwa bora, na kuthibitisha hilo leo wataona uwanjani.
Unaona historia ikijirudia, maana Yanga imekuwa na tamaduni mbele ya marais wote wanakuwa wanapata ushindi. Leo tena rais wa FIFA atakuwepo, rais wa CAF atakuwepo, pamoja na Wallace Karia rais wa TFF atakuwepo. Historia inajirudia, mnyama anakufa.
Mnyama anakufa na hiyo itapeleka message pia kwa uongozi wa TFF na viongozi wa CAF na FIFA, kwa sababu sisi Yanga kuna hujuma nyingi ambazo tunafanyiwa. Imetokea mkutano wa CAF Arusha, imealikwa timu moja tu, Yanga hatujaalikwa. Kwa hiyo leo viongozi wa mashirikisho haya yote ya mpira TFF, CAF na FIFA wataona kwamba Yanga ni timu ina ukubwa wa kiasi gani.
CAF ametoa ratiba.
Ila mimi namsaidia kidogo.
Ndio.
Rais wetu Karia huwa anasahau. Sasa kwa sababu huwa anasahau, kwa rais wetu Karia huwa anasahau.
Okay.
Sasa kwa sababu anasahau, sisi hatuwezi kumwambia chochote, tunampongeza tu hata kama anasahau. Mimi niko Katavi, ni mganga, aje nimpe dawa, sio anasahau sahau. Yeye ni kiongozi wa timu zote 10 na ngapi hizi, 10 na ngapi hizi timu sasa hivi 16. Asio anasahau sahau, yeye ni kiongozi wa watu wote. Yani sasa hivi ligi ya Tanzania inapanda kwa kasi. Yeye adili na viwanja, yani atengeneze pichi. Yani mpira wa sasa hivi nchi 23 zinaangalia ligi hii. Kwa yeye adili na viwanja, pichi ziwe safi, watu wanaangalia burudani nzuri, na yeye atapata sifa, na hayo ndio maisha. Yaani kiongozi ni lazima utengeneze CV, ukumbukwe, sio tu ukumbukwe tu eti wewe waga ni mkorofi tu. Sasa wewe mkorofi wewe chui.
Bwana, historia inajirudia ndugu yangu. Hebu sogea karibu hapa.
Inajirudia, inajirudia.
Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Festo
Festo, umetokea pande zipi kuja kuicheki Dar es Salaam Young Africans?
Kimara Bonyokwa.
Oh, safari ndefu sana hiyo.
Ndefu mno.
Uhakika unao wa ushindi leo?
Nina uhakika mbili hizi.
Mnyama anakufa ngapi? Umeona group stage, mtoano kabisa. Hali ya kwanza washataja kwamba mnaenda kumenyana na Zalan. Zalan bwana, watu wamekuwa wakibeza sana kutokana na staili yao ya maisha kuwa duni. Yanga anatoboa kule.
Anatoboa uhakika.
Uhakika?
Uhakika upo.
Kwa hiyo makundi tutarajie kuingia.
Tarajio kuingia kwenye makundi.
Yanga yako msimu uliopita umeiona na Yanga ya msimu huu kuanzia siku ya Mwananchi. Kuna mabadiliko makubwa ama ni madogo tu ambayo yalijitokeza?
Kuna mabadiliko madogo, sio makubwa sana.
Madogo. Sio makubwa sana.
Sana.
Kwa hiyo matarajio yako pale pale.
Pale pale.
Wengi wao bwana wamekuwa wakibeza sana kiwango alichokionyesha Aziz Ki, hawakukitarajia kabisa yani. Wewe una lipi la kuambia?
Watulie sana. Watulie sana kwa sababu huyo mtoto mbaya sana, mkali sana, kinoma.
Mashabiki wa Yanga mnaonekana ni wengi sana, mtaenda kuujaza uwanja kuliko Simba.
Uhakika tunaujaza, tunafunika kijani na njano.
Bwana nikushukuru sana.
Asante, shukrani.
Kijani na njano unaenda kujaa leo, utajaa kabisa kwa rangi ya kijani na njano. Hii ni Supa TV, bado tupo nasi, tutakupa matukio mbalimbali yanayoendelea hapa uwanja wa Benjamin Mkapa.